Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Sigara nyingi, Ah, hamna kazi babu, hamna kazi.
Kazi hamna.
Sigara nyingi, Ah, hamna kazi babu, hamna kazi.
Kazi hamna.
Hamo utafikiri na yeye hanaga akili timamu.
Kwa hiyo ngoma haina mguso hii.
Haina mguso wa nani? Umeisikia wapi? Mimi sijaisikia. Yaani Hamo anashuka kimziki hivi hivi anaona.
Kwa hiyo ngoma imebuma.
Ngoma imebuma kweli kweli yani. Yaani kiasi ambacho yani inasikitisha. Yaani kama vile ninavyokuambia kwamba Hamo akili nzuri hana. Kwa sababu akili nzuri kama angekuwa nayo, angejua amtafute demu gani ambaye ni maarufu anajulikana. Au la angemtafuta hata Kajala basi.
Akae mle ndani.
Angemlipa tena Kajala, akamvuta tena Kajala, akamwambia mkataba huu hapa, tunarudi tena tuanze kazi, hata kama sisi sio wapenzi wa moja, then ingekuwa okay kabisa yani, kwa sababu angalia nyimbo alizozitoa akiwa na Kajala. Sasa Fedha Kessy, unafikiri anamjua nani? Anamjua nani?
Kwa hiyo ngoma haina chochote.
Ngoma haina nguvu. Ngoma ile haina nguvu. Ile ngoma Hamo aloitoa na Fedha Kessy hamna kitu. Wiki itaisha, tuone ndani ya siku 7 ime maintain vipi kwenye mitandao, kwenye viewers. Yaani ni balaa hii nyimbo mbovu. Haki ya Mungu mbovu. Hivi ninavyokuambia.
Hapa kabisa.
Sasa nakwambia wazungu watakuja kuandaa tunzo huku, asiweko hata jina lake mle kwenye kuandaa tunzo, kwenye kupigania tunzo. Hivi ninavyokuambia. Yaani kwa nyimbo hizi hawezi kuwekwa mule na wazungu au Waarabu apiganie tunzo.
Kwenye hizi ngoma ambazo anazitoa.
Kwenye hizi ngoma anazozitoa sasa hivi Harmonize.
Kwa hiyo kwa staili hii Harmonize hawezi kufika popote kwenye muziki.
Ameshuka, atafika wapi? Harmonize atafika wapi? Kwa sababu angalieni kwamba tunaangalia wasanii bora 10 wa Tanzania, amekuwa wangapi?
Kwenye top 10.
Kwenye top 10 amekuwa wangapi? Umaarufu wa Hamo ulitoka kwa Wasafi kule, na alikuwa anapambana kumpambania alikuwa ni Diamond. Sawa, sasa hivi umaarufu ndo umebakia kidogo tu. Sio superstar wa kuingiza fedha kwenye mziki au kutoa nyimbo kali ambazo zina move. Sasa hivi anatoa manyimbo tu ili mradi ameimba basi.
Labda ngoma hii itafika wapi?
Ngoma hii hapa? Da Live labda.
Eh?
Da Live Mbagala pale. Hii ngoma iliyotoa Hamo juzi. Hii ngoma iliyotoka juzi Hamo, Da Live.
We.
Ikizidi sana itafika Magomeni pale. Magomeni pale. Haiwezi kufika Kimara. Kimara haiwezi kufika. Maeneo Kigamboni kule kwa sababu kuna jamaa zake kule Kigamboni, itadokoa pale, itafika pale.
Wote.
Kabisa we wote. Sasa wote akina nani? Wote, why the wote? Yani ni I say, yani Hamo anashuka kimziki. Achunge sana kwenye kutoa nyimbo. Wanamsifia kwamba anaandika nyimbo, lakini ajue anaandika nyimbo za aina gani, zina ujumbe gani.
Kwa hiyo hii ngoma haitavuka mkoa wa Dar es Salaam.
Iende wapi? Iende wa Morogoro?
Hata Morogoro haifiki.
Haiwezi, itafikaje Morogoro sasa?
Mwanza vipi?
Mwanza mbali babu.
Sukuma
Kwa Wasukuma kule itafikaje sasa? Itafikaje? Kuna nyimbo ya Wasukuma wakawa wasikilize. Wote, wewe na Fedha Kessy au wewe wote na nani?
Labda Harmonize unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki?
Atacheza namba 15. 15 au 16.
Harmonize?
Hamo atacheza kwenye namba 15, 16.
15.
Tena hiyo 15, 16 tumefanya kama upendeleo fulani yani. Upendeleo fulani, lakini mimi naamini Hamo anaweza kacheza kwenye 17, 18.
Huko.
Huko ndo anaweza kacheza yani.
Kwenye namba hizo.
Na kwenye namba hizo hapo. Sasa unafikiri anaweza kacheza namba 7, 8?
Aende akakohoe huko.
Huko ndo akakohoe. Ya, ha, ha, ya, ha, ha. Yaani hivyo, hicho ndo anachokiweza. Sigara nyingi, Hamna kazi babu, hamna kazi.
Kazi hamna. Nakumbuka mwaka jana uliniambia kwamba Harmonize mwaka huu 2023 hawezi kufikisha mwezi wa 5, maana yake atakuwa amepotea kabisa kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava. Hii imekaaje?
Sasa tunaona nyimbo aliyoitoa huu mwaka mpya huu. Tuna mwaka mwingine huu 23 hii. Sasa unaona nyimbo aliyoanza kuitoa Nyimbo, wote nyimbo mbovu.
Wote. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 5 Harmonize atakuwa kapotea kwenye game.
Sasa mwezi wa tano mbali, mwezi wa 4, cheza mwezi wa 4 atakuwa amepotea kabisa. Atakuwa amepotea Hamo.
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 wa 5 kapotea kimziki yani.
Hayupo tena.
Hayupo tena kwa sababu manyimbo anatoa ya kukurura kurura tu. Hii ya kuburuza basi. Akalime korosho. Akalime korosho. Akalime korosho Hamo.
Aachane na muziki.
Aachane na habari ya muziki. Kwa sababu muziki sasa yule teacher alikuwa anamfundisha muziki hayuko naye. Yuko yeye kama yeye.
Yule Mwambino.
Mwambie, sio yule ni Diamond bwana, superstar number 1.
Sawa, yule Diamond superstar teacher wa mziki. Sawa, ndo yuko, ndo alikuwa naye, ndo alikuwa anamfundisha mziki na kumuelekeza na kumtolea nyimbo kali. Sawa, sasa hivi tunamuweka kwanza kwenye grade, yani kwenye namba 15, 16, 17 ndo anakocheza huko.
Anakokolea huko.
Anakokolea huko. Yeah. Sasa kwa nyimbo anazozitoa 2023 mimi najua ifikapo mwezi wa 5 anashuka kimziki kabisa. Ikiwezekana mwezi wa 7 wa 8 akakodi korosho kule, akalimisha korosho ikiwezekana.
Unawaambia nini sasa wale wanamuziki ambao wanajifunza muziki kwa Harmonize?
Hakuna mwanamuziki anajifunza muziki pale kwa Harmonize? Mwanamuziki gani? Hayupo mwanamuziki yoyote wala msanii mchanga yoyote anayeweza kwenda kujifunza muziki kwa Harmonize.
Eh?
Hayupo. Huyu atakuwa chizi. Atakuwa chizi. Ukajifunze muziki kwa Harmonize. Anafundisha muziki. Kuna wasanii wangapi kawaondoa? Wasanii wanne kawaondoa. Kuna msanii gani kaondoka hata na 200 ya kula? 200,000 tu au laki tu ya nauli. Yeye kuna msanii gani kaondoka kwake ana umaarufu wowote? Ni upi? Hamo sio fani ya muziki. Anaweza akawa analima korosho fresh kabisa.
Ndio fani yake.
Ndio fani yake, lakini sio muziki, kwa sababu miaka 4 aliyokuwepo kule alikokuwa akatoka akakaa yeye kama yeye miaka 4. Tutafute mafanikio yake Baada ya kuondoka kule miaka ni 4.
baada ya kuondoka kule.
Huu mwaka wa 5 sasa.
Ana nini?
Huu mwaka wa 5 kafanya kitu gani?
Tufanye tathmini.
Tufanye tathmini kwamba ni kitu gani kakifanya ambacho kina muonekano wa faida. Ni kitu gani? Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo ikiwezekana Hamo akalime korosho, akakodi mashamba kule, awe mkulima mzuri ili aweze kupata mafanikio makubwa zaidi. Kabisa kabisa. Hakuna msanii mule.
Bakari huyo
kwa sababu eti msanii akajifunze kwake. Yaani msanii atoke akajifunze kwa Hamo. Eti nakwenda kujifunza mziki. Watu wanang'ang'ania kwenda kwa Diamond kule, yule ndo teacher wa mziki. Sasa kwa Hamo huku hamna kitu. Ifikapo mwezi wa 7, mwezi wa 6, mwezi wa 5 ameshuka kabisa, ikiwezekana akaanzishe kilimo kule.
Bakari, una ugomvi na Harmonize?
Mimi sina ugomvi, mimi nakubali, namkubali kwenye nyimbo zingine ambazo zitoa, ambazo alivyokuwa Wasafi alikuwa anafundishwa kutoa nyimbo na kweli zilikuwa zimesimama. Lakini alivyoondoka tu kaenda kutengeneza nyimbo yeye kama yeye, anatoa tu, anaburuza tu. Hana meneja, hana nani. Hana meneja wa kumfundisha mziki huu ndo mzuri, mziki huu sio. Mziki huu achana nao, huu mziki rekebisha nyimbo hizi zinyooshe ziwe hivi. Rekebisha nyimbo hizi zinyooshe ziwe hivi. Hakuna mtu kama huyo. Yeye anaandika nyimbo, akiimba, anatoka na puyanga na anaitia kwenye mtandao. Full stop.
Anafanyaje?
Anaitia kwenye mtandao, hamna kitu.
Anapuyanga.
Anapuyanga tu. Sasa Harmonize, kwa Hamo kuna nyimbo anazitoa sasa hivi ambazo zina nguvu, zina power. Anajulikana kwa sababu ya nyimbo alizozitoa akiwa na Diamond.
Sasa hivi hamna kitu kabisa.
Sasa kuna nini? Tutafute ni manufaa gani ambayo wameyapata au faida zipi? Angalia gari anazotumia zile.
Zile ndinga.
Zile gari anazotumia zile gari haina plate number. Wakati gari yoyote ukinunua itakaa mwezi huu inaletewa plate number. Inakaa miezi hii inaletewa plate number. Sasa zile gari za nani?
Sio zake zile.
Amekuwa na azima tu kwenye mashowroom service yamejaa hivi. Mashowroom yamejaa ndi. Gari ya rais ina namba. Gari ya waziri mkuu ina namba. Gari ya makamu wa rais ina namba. Gari ya kwake yeye ndio inatembea bila namba. Itembee miezi 6, miezi 7, mwaka. Kapata wapi?
Zile ndinga za Harmonize.
Gari alokuwa nayo ni ile aliyotoka nayo Wasafi, ile ndio ya kwake. Lakini zingine za kukodi tu. Tena unabadilisha. Una milioni 1, milioni 2 unaiacha pale showroom, wanakupa gari kakaa nayo miezi miwili. Baada ya miezi miwili njoo ubadilishe, urudishe hii gari. Full stop.
Tumezungumza vitu vingi sana kuhusu mwanamuziki Harmonize na umezungumza mambo yako, una hasira sana na Harmonize. Ningependa uzungumze neno moja tu kwa mwanamuziki Harmonize, abadilishe kitu gani ili mambo yake yaende sawa?
Cha kubadilisha hakuna pale. Cha kubadilisha pale hakuna. Siwezi kusema kwamba kamtafute msanii gani wa kike ambaye ni superstar, ambaye ni maarufu. Yule mziki umemkataa, mziki tena hawezi, akawe mkulima tu wa korosho. Yeah, of course.
Kwa hiyo hapo ndio umemaliza.
Yani ni nyimbo kwa nyimbo anazozitoa, huu mwaka ni watano. Huu mwaka ni watano.
Tangu aondoke kule.
Tangu aondoke kule upande wa kwanza kule alikofundishwa mziki. Huku aliko yeye kama yeye anatoa mamiziki tu, manyimbo tu ya ajabu ajabu. Sawa, kwa sababu nini? Hana mshauri mzuri, hana mtu wa kumfundisha mziki, hana mtu wa kumwambia nyimbo hii sio nzuri, irekebishe, ifanye hivi, inyooke, ikae vizuri. Hana mtu wa design hiyo. Sasa kama hana watu wa design hiyo, mziki tena hawezi, aachane na mziki akawe mkulima huko shamba mkoani huko.
Bwana, sisi kama PTV Tanzania tunasema tuna sign out, au sio?
Jamaa amezungumza vitu vingi sana. Huyo ni Bakari kutoka WCB, kwenye lebo ya mwanamuziki Mondi aka Mwambino. Kwa hiyo jamaa akazungumza vitu vingi sana. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini. Umeonaje madini ya Bakari? Kazungumza nondo nyingi sana. Ni kweli kwamba ngoma ya Harmonize haitafika popote ama ni aje? Ama ndo ngoma itafika views milioni 10 ndani ya wiki 2 ama ni aje? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTV Tanzania, au sio?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.